Kwa nguo mbili tatu. Jamani, kuna joto hivi. Kwa mama yoyote ambaye ananisikiza sasa hivi, mtoto alalamiki usiku joto kweli. Ba mtoto, ba mtoto, njoo uchague nguo jamani.
Bwana, mambo ya shopping hayo. Naambiwa bwana Nandy hataki mchezo mchezo kweli. Kipindi hichi bwana ni kipindi cha joto na tunafahamu kabisa ni mwezi mmoja tu amepata mtoto yeye pamoja na mumewe Billnass. Sasa kinachoendelea sasa hivi ni malezi ya mtoto wao huyu wa kike ambaye wamempata, na hii leo wameamua kushare na sisi namna ambavyo wanafanya shopping, kumnunulia nguo kwa sababu wanasema bwana msimu ni wa joto, kama vipi bwana baba, hebu twende tukanunue nguo. Sasa nitakuachia moment mwenyewe uone Nandy anavyochagua nguo dukani ili mtoto wake aweze kudamsh, aweze kupendeza, mambo yawe fresh kabisa. Hebu tazama hiyo video, enjoy, kisha tunarudi.
Niko zangu the address, niko zangu the address guys. Na nimekuja kuchukua nguo mbili tatu. Jamani, kuna joto hivi. Kwa mama yoyote ambaye ananisikiza sasa hivi, mtoto alalamiki usiku joto kweli. Vikitu kama hivi. Mwelele mwelele jamani, nguo ni nyingi. Yeah.
Jioni?
Nguo kama zote.
Eh, boss.
Bana, hapa ni Sinza ipi?
Ndio.
Ba mtoto, ba mtoto, njoo uchague nguo jamani.
Ni Sinza gani?
Tuko Sinza kwa Remi, vitu kama vyote
Unisaidie hizo simu kuwapa ile hela ya usafiri.
jamani. The Eaters anapovaa mtoto wangu ni hapa jamani. Hey, kuna nguo natamani hata afikishe miezi 6.
Kuna watu niliwatumia nani yako profile yako au cheki. Wa Nigeria.
Ah, afu sijui ameishia wapi.
Eh.
Oh, nice.
Bila shaka umemwona Nandy akifanya shopping hapo na nini, fresh kabisa, mambo yanakuwa poa. Msasa Online, kazi yetu ni kukupa story zote saa 24. Msasa kisasa zaidi, endelea kuwa nasi.